Tazama mtazamaji, huu ni mlango. Huu ni mlango ambao wagonjwa wanaoishi katika eneo hili wamekuwa wakitumia.
BMG pamoja daima.
Wanasema ukistaajabu ya Shakahola basi utayaona ya Nyamayinza, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Mtazamaji, kabla ya yote ni kufahamishe ya kwamba hapa ni katika kijiji cha Nyamayinza, kata ya Gulumungu, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Hapa inaelezwa kwamba kumeibuka kanisa ambalo limekuwa likishinikiza wananchi mbalimbali wanaokutwa na maswaibu ya maradhi mbalimbali kufika hapa kwa ajili ya kupata maombi, lakini hawapaswi kwenda hospitalini kwa ajili ya kupata huduma ya matibabu. Sasa tumefika katika kanisa hili ili uweze kujionea jinsi hali ilivyo. Mtazamaji, kanisa ndilo hili hapa, na hawa ni baadhi tu ya wagonjwa ambao wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kupata huduma. Nikuoneshe tu japo kwa ufupi hali ilivyo humu ndani. Unaweza ukaona mtazamaji, hali iko hivi. Hawa unaowatazama hapa mtazamaji, sio kwamba ni waumini tu wamefika hapa kwa ajili ya kusali, bali ni wagonjwa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kupata tiba ya maombi katika kanisa hili. Mtazamaji, unaweza ukaona, na zipo shutuma mbalimbali zimekuwa zikielezwa hapa kwamba baadhi ya wagonjwa ambao wamekuwa wakizuiliwa kwenda hospitalini, basi wamekuwa wakikutana na dhahma mbalimbali hata inayopelekea kupoteza maisha. Mtazamaji, kwa kweli bado hata haieleweki mambo jinsi yalivyo hapa. Sasa mtazamaji, na kuonesha tu kwa ufupi kanisa hili, halafu nikupeleke upande mwingine uweze kujionea. Hawa ni baadhi tu ya wagonjwa mbalimbali waliofika katika kanisa hili kwa ajili ya kupata huduma ya maombi. Sasa jambo ambalo ni la kusikitisha ama kustaajabisha ni hiki ambacho nakitazama hapa mtazamaji. Haya ni makazi ya wagonjwa ambao wamekuwa wakifika katika eneo hili kwa ajili ya kupata matibabu. Unaweza kuwa unajionea vibanda hivi ambavyo vimejengwa kwa kutumia udongo pamoja na nyasi. Umeona hapa ndipo ambapo waumini ambao wanakuja kusali hapa, in fact ambao tunasema ni wagonjwa walio ambao wanafika hapa kwa ajili ya kupata huduma, hapa ndipo wamekuwa wakiishi. Ukitazama vibanda hivi basi unapata taswira fulani hivi kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mkasa ule wa msitu wa Shakahola. Tazama eneo hili jinsi lilivyo. Kwa hiyo wagonjwa mbalimbali wamekuwa wakipata huduma hapa mtazamaji. Video hii ya kwanza najaribu tu kukuonesha mandhari ya eneo hili, halafu baadaye nitakukutanisha na baadhi ya wagonjwa ambao wanafika hapa kwa ajili ya kupata huduma. Ila nataka tu nikutembeze uweze kujionea. Wagonjwa ambao wamekuwa wakifika hapa wamekuwa wakiandaa hapa hapa chakula, wamekuwa wakiishi hapa hapa, na muonekano wa nyumba uko namna hii. Hizi ni baadhi tu ya nyumba ambazo wamekuwa wakiishi. Hapa ni katika kijiji cha Nyamayinza, wilaya Misungwi, kata ya Gulumungu, mkoani Mwanza. Haya ni makazi. Tazama mtazamaji, huu ni mlango. Huu ni mlango ambao wagonjwa wanaoishi katika eneo hili wamekuwa wakitumia, na hili hapo ni godoro, na eneo hili ni kwa ajili ya kuandaa chakula na mambo mengine yanaendelea. Mtazamaji, unaweza ukawa unaona hapa jinsi hali ilivyo, na idadi ya wananchi ambao wamekuwa wakifika hapa ni kubwa. Mtazamaji, ni idadi kubwa ya wananchi wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kupata huduma ya maombezi. Najaribu tu kukuonesha mazingira haya jinsi yalivyo. Tazama mtazamaji eneo hili sasa.
Unaweza ukapata picha kwamba eneo kama hili linakusanya watu wengi, ni eneo ambalo liko kijijini na ni namna gani ambavyo wakati mwingine watu wamekuwa wakitumia imani za dini kwa ajili ya kupotosha pengine watu. Kwa hivyo unaweza ukawa unajiuliza kwamba hili ni kanisa la aina gani? Lakini kwa sababu BMG tumefika hapa, basi taarifa naamini zitakujia kwa undani zaidi kwa kile ambacho pengine kitakachoweza kuzungumzwa na wahusika, lakini pia na mamlaka, kwa sababu unapokuwa unaendesha shughuli kama hizi, bila shaka kuna viongozi kuanzia ngazi ya chini, viongozi wa kitongoji, kijiji, kata, wanakuwa pengine wana taarifa za kuweza kukuambia ni huduma gani ambayo inaendelea hapa. Lakini kwa muda huu nikasema nikutembeze uweze kuona namna gani huduma inatolewa katika kijiji hiki cha Nyamayinza, halafu ulinganishe na ile mikasa ambayo ilitokea kule nchini Kenya ambapo mamia ya waumini walifariki baada ya kuambiwa kwamba wafunge bila kula chochote, na watakapofariki basi wataweza kuelekea mbinguni kuonana na Bwana Yesu. Lakini kwa huku Nyamayinza Misungwi wanaambiwa ya kwamba wakiugua basi waje hapa, sio kwenda hospitalini, wakiugua waje hapa waweze kupata tiba ya maombi. Unaweza ukajionea mtazamaji. Kwa hivyo hali iko namna hii mtazamaji, huu ndio muonekano wa maeneo haya. Haya ndiyo makazi ambayo wagonjwa wanaokuja hapa kutibiwa wanakolala. Mbele yangu kuna mmoja. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Petro Shidoto Rulalika.
Petro, umetokea wapi?
Mimi nimetokea Songiwe.
Wapi?
Songiwe.
Songiwe iko hapa hapa Misungwi.
Iko hapa hapa Misungwi. Kitoka tu hapa kwenye mlima mbele yake hivi.
Umekuja kupata tiba hapa.
Nimekuja kupata tiba hapa.
Hili kanisa ni la nani?
Hili kanisa yani ni kanisa la tiba. Yani kama unavyoona hivi.
Tiba na maombezi.
Ndio.
Na mkifika hapa kutibiwa, mnatibiwa kwa namna gani? Ni maombi tu?
Yani hapa kutibiwa ni wewe mwenyewe. Na maana ukifika hapa ni maombi tu, hakuna kingine.
Hupewi dawa yoyote, mitishamba wala dawa za hospitalini?
Hamna wala unywi wala utumii dawa yoyote ile.
Wewe ulikuwa unasumbuliwa na tatizo gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Ugonjwa wa moyo.
Ndio.
Ulizunguka mahospitalini huko pengine kabla ya kuja hapa?
Sikuzunguka sana, maana yake hii tiba iko karibu. Naona moyo tu nilivyokuwa nausikia jinsi ulivyokuwa unapiga, yani ulikuwa hauko sawa.
Umelipa shilingi ngapi baada ya kuja kupata huduma hii?
Hamna cha kulipa, yani ni kuja tu na unaomba. Kama wewe hapo ukija hapo unafika, kama kuna wagonjwa walishaka pona wakaagwa wakaenda, nyumba ikabaki wazi, unakuja kuuliza kama ipo unapewa, unakaa hapa, unakuja na vyakula na godoro na vyombo, unakuja unapikia hapa.
Malipo ya tiba utatoa baada ya kupona?
Hamna.
Au ile ni sadaka?
Yani ni kama, yani ni hivyo hivyo tu.
Ni sadaka.
Ndio.
Hadi sasa umetoa sadaka kiasi gani?
Sasa hivi sadaka yani sijatoa, yani ile kusema eti nimetoa nyingi sana, yani yoyote tu ile ukijisikia unatoa.
Mfano wewe umeshatoa hadi sasa tangu uje hapa kiasi gani?
Hapo kweli
Haukumbuki.
sikumbuki.
Una muda gani umesema?
Sasa hivi na miezi miwili.
Miezi miwili unaishi hapa.
Ndio.
Akina nani wanakuhudumia?
Mimi nimekuja na familia yangu yote nzima.
Mke wako yuko hapa.
Yuko hapa.
Na watoto wangapi?
Wawili.
Umehamia hapa.
Nimehamia hapa.
Unasubiri upone ili urejee nyumbani.
Ndio.
Chakula unatoa wapi?
Natoa nyumbani.
Sasa kikiisha nyumbani na sasa hivi hufanyi kazi, kitapatikana wapi kingine?
Hamna, sasa hivi hakiwezi kuisha nyumbani, maana yake sasa hivi ndio wameshavuna, sasa hivi ndio wanavuna mpunga.
Basi nikuombee kila laheri.
Ila la heri. Kazi njema.
Mtazamaji, kwa hivyo tumetoka kuzungumza na mmoja wa wagonjwa ambao wanapata tiba hapa. Naamini mtazamaji unaipata picha fulani, naamini kuna picha fulani unaipata. Naitwa GB Pazo, hii ni BMG Online TV. Tumefika katika kijiji hiki cha Nyamayinza hapa Misungwi. Kuna kanisa hapa linatoa huduma ya maombezi kwa wagonjwa.
Lakini mazingira ya hapa yanatia shaka. Idadi kubwa ya wananchi imekusanyika hapa, wamekuja na familia zao. Sasa hiki kinachokuja akilini ukitazama mazingira haya kwa mara ya kwanza, unayakumbuka yale ya Shakahola nchini Kenya. Naambiwa hili ni bafu. Tuingie ndani tuone. Hapa ndipo wagonjwa wamekuwa wakifika wakitaka kuoga. Unaweza ukatazama mazingira haya mtazamaji. Kwa kweli sina budi nitoke kwa sababu harufu ya hapa pia hairidhishi sana, ni harufu kali. Mtazamaji, unaweza ukawa unaona hapa ndipo huduma ya maombi imekuwa ikitolewa. Unaweza ukaona mazingira yaliyoko hapa ni namna gani yalivyo. Mtazamaji, kwa kweli inatafakarisha sana, lakini linapokuja swala la kiimani wakati mwingine basi unabaki umetulia. Unaweza ukafikiria idadi kubwa ya watu ambao wanaishi hapa. Katazama hapa. Kuna mmoja hapa ndo anaingia sasa hivi, pengine tumuone. Bwana, mzigo mzito sana. Mzigo mzito sana. Heavyweight. How are you my friend?
I'm fine, thank you. How about you?
Are you okay?
Where come from?
Ni nadra sana kukuta mwananchi huku kijijini anazungumza Kiingereza. Inaonekana wewe ni msomi.
Sema habari, leta habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard.
Richard, unatokea wapi?
I come from Shinyanga.
Unatokea Shinyanga?
Yeah, yes.
Na hiki ambacho umeshikilia hapa ni nini? Hiki umetoka kukata nini?
Grass, majani tu ya kutengenezea for make house.
Unataka kutengeneza nyumba?
Nitengeneze nyumba.
Na wewe umekuja hapa kutibiwa?
Yes.
Nyumba unatengeneza mwenyewe?
Si mimi mwenyewe natengeneza.
Au umekuta nyumba za hapa zimeisha? Kwani wewe ni mgonjwa ama unatengeneza nyumba kwa ajili ya wagonjwa wanaokuja hapa?
Natengeneza tu, mimi nimekuja hapa.
Wewe ni mgonjwa?
Nimekuja tu kusali hapa.
Wewe unasali hapa. Umetokea wapi?
Shinyanga. I'm come from Shinyanga.
You came from Shinyanga.
I come from Shinyanga. What's your name?
Nyumbani. So, I'm GB Puzzle from BMG Online TV.
Yes.
Kwa hivyo hapo umehama na familia yako ama umekuja mwenyewe?
I live single man. I know have.
Au chakula unachokula hapo unatoa wapi?
It's not have. Chakula naishi hapa hapa, nakula hapa, nakula hapa hapa.
Unapika mwenyewe?
Kuna mtu atupikia, kuna mpishi. Is there cooker?
I cook then mnamlipa.
Amna tunaiti from this place tu.
Mnanunua chakula. Sawa, umekuja kwenye maombi hapa?
Ndio.
Umekuja tangu lini?
Baada kama miaka miwili hivi.
Uko hapa miaka miwili?
Miaka miwili, 2 year.
Sasa familia yako si inakutafuta huko iliko?
I'm not a family, I live single.
Mtazamaji, hii miti inaenda kutengeneza nyumba. Ama hizi ndo dawa ambazo
Hapa na make house. House.
hapa hivi.
Yes.
Hii miti ulio, kwa hiyo wewe utakuwa unakaa hapa.
Hapo kuna people, some people can live.
Mtakuwa wangapi hapa?
Hapo this people live. One people.
One people.
Yes.
Haya my friend, kila laheri.
Sawa.
Haya mtazamaji, kwa hivyo tutaonana, bado nipo. Haya, nitakuja kuona nyumba imefikia hatua gani. Haya. Mama, habari?
Salama, shikamo.
Marahaba. Ujambo mama?
Sijambo, habari yako baba?
Nzuri.
Salama.
Unaitwa nani mama?
Jina langu naitwa Christina Masigo.
Unatokea wapi?
Ninatokea huko kijiji cha Mwamagili.
Hapa ni Mwamagiri iko Misungwi lakini.
Wilaya ya Misungwi tu.
Na hapa umekuja kufanya nini?
Hapa nimekuja kwenye tiba ya maombi.
Ni maombi tu hapa mama.
Ni hapa ni kuomba tu, hamna hata dawa, hamna hata nini, ni kuomba tu.
Umekuja lini hapa?
Hapa mimi nilipo mimi hapa nilipo kwa wazazi wangu huko niliteseka sana, nilitembea kwa kutembea kwangu nilikuwa ni shida sana. Hapa nina miaka sasa, nina miaka karibia 3.
Unakaa hapa.
Nakaa hapa ni kuomba tu, yani tiba yangu, yani ugonjwa wangu ulikuwa ni, yani nilikuwa ninasumbuka sana. Nimetembea hata kutembea kwangu
Pole sana. Naona una kidumu, unaelekea wapi?
naenda huko kwa chooni, naenda kujisaidia.
Unaenda kushusha kidogo eh? Aya, kila laheri.
Haya, asante, shikamoo.
Bibi, unaendeleaje?
Be. Salama.
Unaitwa nani bibi?
Teresa.
Teresa nani?
Likwisha.
Umetokea wapi bibi?
Ng'amvwe.
Ng'ambo.
Ng'amvwe.
Sumve.
Ng'amvwe hapa.
Hamve hapa hapa Misungwi. Umekuja kwenye maombi.
Hamna, nimekuja kumpeleka mtoto wangu.
Mtoto ndo anaumwa.
Ameumwa.
Umekuja lini hapa bibi?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili mwaka huu ndio umekuja kwenye maombi. Baada ya kuwa umeshatoka hospitalini ama hospitalini ukwenda?
Kusibitali na tena acha.
Haujaenda, umeacha kwenda. Kwa hiyo uko kwenye maombi. Mtoto wako anaumwa nini?
Emeumwa kichwa kuunguma.
Sasa maombi yamekusaidia bibi? Yamekusaidia. Mtu akikwambia utoke hapa sio utamwelewa? Unaweza kutoka hapa. Si umeshapona sasa mtoto wako?
Esapona.
Hajapona bado.
Achapona.
Unabaki hapa hapa mpaka siku atakapopona.
My brother, for buy things soap.
Haya. Sasa mtazamaji, kwa hawa baadhi ambao naendelea kuzungumza nao hapa, kuna picha unaweza kuwa unaipata. Mbele yangu kuna wengine. Bibi, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo bibi, unaitwa nani?
Nimeitwa Kristina
Unatokea wapi Christina?
Seke.
Seke, hapa hapa Misungwi. Habari za kanisa hili kwamba linaombea wagonjwa, bibi, ulizipataje?
Yaani mimi niko mgonjwa, yaani nimeona afadhali. Mume wangu ndio aliumwa umwa.
Kwa hiyo mume wako ndo alikuletea hizi taarifa, ukaja kwenye maombi, haukwenda hospitalini. Sasa baada ya kuombewa unajisikiaje?
Naona afadhali sana,
Haujapewa dawa nyingine yoyote?
hamna, ni maombi tu.
Ulikuwa unaumwa nini?
Ungoshi wane lunasikia na Kisukuma
Ulikuwa unaumwa nini? Niambie tu ugonjwa wako uliokuwa unaumwa.
kwani hajue Kisukuma eti?
Niambie tu kwa Kiswahili. Ulikuwa unaumwa nini?
Alikuwa ameumwa macho, alikuwa macho nayombe nayo juma mpaka.
Haya bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Juma Emmanuel
Juma Emmanuel, umetokea wapi?
Songiwe,
Songiwe, hapa hapa Misungwi.
Misungwi hapa hapa.
Umekuja hapa lini?
Nimekuja mimi ndo siku ya leo, nimekuja leo.
Umefata nini hapa?
Nimekuja kuwasalimu hawa bibi babu.
Huyu ni bibi na babu wako hapa. Anaumwa nini?
Babu anaumwa macho,
Amekuja hapa tangu lini?
ana miezi 3 hivi.
Kwa hiyo mnakujaga hapa kuwaona, mnawaletea chakula kwenye maombi na dawa mnapewa, ni maombi tu, halafu mnatoa sadaka.
Hamna maombi, hapana, bado kabisa.
Hamjatoa bado sadaka. Siku akipona ndo mtalipa. Mchungaji wa hapa anaitwa nani?
Kabula mwanamke.
Ni mwanamke na yule mume wake. Sasa nyie mliambiwa hili ni kanisa ama ni nini?
Hapa kama kanisa tu.
Haya, asante. Sawa mtazamaji, kwa hivyo unaona hizi ndizo nyumba za hawa wagonjwa ambao wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kupata maombi. Unaweza ukawa unaona hizi nyumba. Kwa hivyo huwa wanajipikia wao wenyewe, wanahamia hapa, wanakuwa wanakaa hapa hapa, maisha yanaendelea hapa. Hapa ni Misungwi mkoani Mwanza. Dada, unaitwa nani?
Ndugu yangu hata sisikie vizuri.
Hausikii vizuri, unaumwa?
Naumwa.
Wewe ndo unaumwa ama mtoto wako?
Hamna mimi tu.
Unaumwa nini?
Miguu.
Miguu inaumwa. Ulishaenda hospitalini
Nishaenda.
ukaambiwaje?
Nikaambiwa hamna hospitali ya miguu.
Kwa ukaamua kuja kwenye maombi. Ndo ukaamua uje kwenye maombi,
Nilipewa dawa lakini sijapona.
ndo ukaja kwenye maombi. Umekuja hapa lini?
Nimekuja
Una muda gani hapa?
sina muda mrefu, nimekuja toka mwezi wa pili.
Kama miezi mingapi? Umekuja mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo baada ya maombi unajisikiaje?
Nisikia vizuri.
Unakaa hapa hapa wewe na familia yako?
Kama
Hebu ingia ndani tuone. Ingia ndani kwako tuone. Nataka uingie ndani kwako.
ai, niende ndani.
Haya. Na mtazamaji, huyu ni mmoja wa wagonjwa ambao wamekuja hapa kwenye maombi, na hii ndiyo nyumba anayokaa mtazamaji. Huu ndio mlango amefungua, kwa hivyo anakaa hapa yeye, mtoto wake na kuku. Una kuku wangapi hapa?
Watoto.
Kuku
Sio za kwangu.
ni za nani?
Za mwenyewe.
Za mchungaji wenu. Kwa hiyo mchungaji ni yule mama.
Nani?
Yule mama ndiye mchungaji wenu.
Mwenye chumba.
Mwenye wa hapa ndo mchungaji.
Mama mchungaji ndo za mwenyewe.
Anaitwa nani? Mchungaji wenu anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Sifahamu vizuri kwa sababu mimi sisikii vizuri.
Haya, ugua pole mtazamaji. Naamini kuna picha unaipata hapa. Haya ndiyo mageto tunaweza kusema kwa lugha ya vijana, ama makazi ya wagonjwa ambao wanafika katika kanisa hili la maombezi ambalo liko hapa Misungwi, kijiji cha Nyamaiza. Huwa unaweza ukawa unaona mtazamaji nyumba hizi. Kwa hivyo watu wamekuwa wakifika hapa. Unaendeleaje? Njoo tuongee. Unaitwa nani? Sogea tuongee. Sogea, sogea. Unaitwa nani? Majina yako unaitwa nani?
Chukua nini?
Unaitwa nani jina lako?
Margaret.
Wewe ndio unayeumwa?
Be?
Unaumwa wewe?
Eh.
Huyu mtoto ni wa kwako? Hapa umekuja kufanya nini?
Sikuelewi, nasumbuliwa na tatizo la masikio.
Una tatizo la masikio? Aya, pole.
Sawa.
Mmoja wa wagonjwa hao anasema na yeye ana tatizo la masikio. Hizi ndizo nyumba ambazo mtazamaji wanakaa. Unaweza ukawa na maswali mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa. Hapa pia ni wafugaji. Naona zizi hili ni wafugaji hawa wa ng'ombe ama mifugo mbalimbali. Kwa hiyo umejionea wagonjwa wanakaa hapo. Inatafakarisha sana. Bado mimi GB Puzzle niko njia panda, sijaelewa vizuri kuhusiana na kanisa hili ambalo liko hapa Misungwi, kijiji cha Nyamaiza. Limekuwa likishinikiza waumini wake kufika kwa ajili ya kupata maombi, na nimeambiwa wanaokuja kusali hapa ni wagonjwa tu. Kama wewe sio mgonjwa basi hausali hapa, na unapokuja kusali hapa kama wewe ni mgonjwa basi hutaki kwenda hospitalini ama kutumia dawa za hospitalini. Na unapokuja kusali hapa basi unakaa hapa hapa, na nyumba nilizokuonesha ndizo ambazo wagonjwa wanakaa. Unaweza ukajiuliza hii ni Tanzania ama ni wapi? Mtiririko huu ama wingi huu wa makanisa haya kiukweli unawachanganya watu wengi. Bado naendelea kukuonesha kinachoendelea kutokea hapa Nyamaiza.
Vizuri.
Mko vizuri?
Eh, eh, naitwa Mosha Lucas.
Unasali hapa? Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Nimetokea Salawe.
Misungwi.
Hamna, iko Shinyanga.
Salawe iko wapi? Shinyanga.
Eh.
Ulipataje taarifa za kanisa hili na wakati unakaa Shinyanga?
Kuna watu kule wengi walishaponea hapo.
Walikuja hapa wakaombewa wakapona.
Eh,
Una muda gani tangu umekuja hapa?
nilikuja mwaka 2021.
Na ulivyoombewa ulipona?
Eh, nilipona.
Umeshapona sasa?
Eh,
Mbona hujaenda nyumbani bado unakaa hapa?
nyumbani nishaenda.
Leo umekuja kwa ajili ya nini?
Nimekuja tu kuwatembelea. Nimekuja tu kuwatembelea.
Na kuleta sadaka.
Eh,
Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Mungu amekuponya.
Eh,
Mungu wa wapi? Mungu gani amekuponya?
kuna miungu wangapi?
Wanasema kila mtu anakuwa na Mungu wake. Ndio maana nimekuuliza wewe Mungu gani amekuponya?
Huyo huyo wa kwangu.
Aliye juu mbinguni.
Eh.
Amina. Haya, mbona nyinyi hamjaingia kanisani?
Tutaingia tu, tutaingia.
Mtaingia. Sasa hivi ni ibada ya ngapi inaendelea? Maana tunaona sasa hivi ni kama saa ngapi sasa hivi? Tunaona ni saa 8 na dakika 38 za mchana. Ni ibada ya ngapi?
Ni ibada ya pili.
Ya pili. Kwa nyewe mnasali hapa.
Tunasali hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa John Emmanuel, nakaa Songiwe.
Umetokea wapi?
Mimi kijiji jirani Songiwe.
Unasali hapa.
Ninasali hapa.
Wanaosali hapa wengi naona ni wagonjwa.
Ni wengi wagonjwa, asilimia kubwa ni wagonjwa.
Kwa sababu wamekuja kwenye maombi. Hapa tunamwabudu Yesu.
Hapa ni tunamwabudu Mungu tu.
Mungu, Yesu na Yesu pia.
Mungu tu. Na mwenyewe pia.
Kwa hiyo ni Wakristo.
Mi ni Mkristo.
Na hili ni kanisa la maombi.
Kanisa la maombi.
Linaitwaje? Yenyewe mnalitaje ile kanisa?
Tunaita Lulembo. Lulembo.
Dulembo.
Lulembo.
Dulembo ndo yule mama mwenyewe.
Yani imekuja kama tiba. Tiba ya imani.
Tiba ya Dulembo inaitwa Dulembo.
Tunaita Lulembo.
Hamtumii dawa yoyote?
Hatutumiagi dawa yoyote, ni maombi tu.
Ni maombi.
Mimi mwenyewe niliuguaga kisukari miaka 3, ila sasa hapa nimekaa kwa muda wa mwezi mmoja nikapona kabisa. Mpaka leo hivi nimekuja kumwabudu Mungu tu, haki ya Mungu.
Haya, akina bibi, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri bado kifua
Una muda gani tangu umekuja hapa?
na miezi miwili.
Miezi miwili. Unaumwa nini bibi?
Nasumbuliwa na kifua na kutoa makipofu kwenye mdomo kama na kwenye kichwa.
Haujaenda hospitalini?
Hospitali nimepimwa nikaona makidonda.
Kwa ukaamuje kwenye maombi? Hospitali ukaacha kabisa.
Nilitembea siku nyingi nikaona niende kwenye maombi, lakini nilikuwa naumwa na miguu, lakini imepoa poa.
Bibi, wewe ulikuwa unaumwa nini?
Mimi nilikuja kwa ajili ya kijana wangu alikuwa anaumwa, binti.
Anaendeleaje?
Amepona kabisa mwenyewe ameagwa.
Kwa sababu ya maombi.
Maombi tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elena Marco.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Mary Kazungu.
Haya, mtazamaji, hali ndiyo hii ambayo naitazama. Walioko hapa ni wagonjwa wanaokuja kusali hapa. Tunasubiri taarifa rasmi ambazo zitatolewa na mamlaka kuhusiana na kanisa hili ambalo limekuwa likiwahimiza wananchi ambao wanapatwa na maradhi kutokwenda hospitalini na badala yake waje hapa kwa ajili ya maombi. Huu ndio muonekano wake na hili ndilo kanisa ambalo limekuwa likiwaombea wananchi hawa. Ni wagonjwa wengi mtazamaji, ni mamia ya wagonjwa wako hapa. Sasa ushauri wetu kama BMG Online TV, kwa sababu kumekuwa na fununu na matetesi mbalimbali kuhusiana na wagonjwa wanaokuja hapa, wanapozidiwa sasa kinachokuja kutokea ni kitu ambacho ni tuhuma ambazo sio nzuri sana. Tunasubiri bado mamlaka iweze kutoa taarifa rasmi, lakini sio vibaya uchunguzi kama ule ambao tuliona ulifanyika kule Shakahola uliweza kufanyika na ukaibua baadhi ya watu ambao walikuwa wamepoteza maisha kutokana na kushinikizwa kwamba wafunge hadi wafe ndipo waende kuonana na Yesu. Sasa hawa wanaambiwa kwamba waje kwenye maombi, waachane na tiba nyinginezo. Naitwa GB Pazo, nikupitisha kidogo tu umejionea kinachoendelea hapa. Kwa sasa nikuage na nikutakie wakati mwema, wakati tukisubiri taratibu nyingine zikiendelea kutokea hapa kijiji cha Nyamayinza, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Muda wote ulikuwa nami, naitwa GB Pazo kutoka BMG Online TV. Nikutakie wakati mwema kwa hivi sasa.
BMG pamoja daima.